Yes bana, msanii Diamond Platnumz Simba ameweza kuachia ngoma yake ya Komasava. Of course ni nyimbo ambayo sasa hivi imeanza kuvunja baadhi ya record ambazo watu walizani kwamba wimbo wa Shuu utakuwa ndio wimbo wa pekee ama wimbo wa mwisho kwa Diamond Platnumz, lakini ameweza kuprove watu wrong kwa mara nyingine baada ya kuweza kuachia nyimbo nyingine kimataifa ambayo inafahamika kwa jina la Komasava. Sasa pale nchini Nigeria wimbo huu umeweza kuingia katika top 5 ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri mwanzoni mwa mwezi Mei. So mwezi huu wa tano nchini Nigeria, what a surprise ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kufanya ile mission kuwa accomplished, kwamba ameweza kufanya kitu kingine kikubwa sana na kuwashangaza zaidi wa Nigeria kwa wimbo wake huu mpya New Bang in Town, ni kwamba watu sasa hivi katika night club mbalimbali pale Nigeria na South Africa wamekuwa wana bang na nyimbo ya Komasava. Sasa ni feedback ambazo ukiangalia challenge pale TikTok na Instagram wengi wamekuwa wana celebrate na wimbo huu wa Komasava, na ukiangalia baada ya nyimbo ya Shuu ambaye alifanya na Chilo pale nchini South Africa, this time around pia amekuwa na mastaa wengine wa South Africa, bado wamefanya kitu kingine kikubwa zaidi. Watu wamesema kwamba hivi Diamond Platnumz bado na time kubwa sana katika game la muziki barani Afrika, kwa sababu ni msanii ambaye anafanya timing ya kuachia ngoma. Ukiangalia kipindi hiki ni kipindi ambacho baadhi ya mastaa wa Nigeria wamekuwa hapo kimya hivi na South Africa pia. So you already know guys kwamba Diamond Platnumz well amekuja na kuachia kazi yake nyingine mpya ambayo inaitwa Komasava. Design kama ametoa salamu hivi jinsi ya kusema vile mambo vipi na vitu kama hivyo, what's up, you already know, vitu kama hivyo. So ameweza kuzungumza Komasava kama salamu fulani hivi ya Kifaransa, na of course ni nyimbo ambayo ukiangalia inaweza kusikilizwa ama kupokelewa na nchi tofauti tofauti. Na pia Diamond Platnumz ameonyesha kwamba yeye huwaga anaumiza kichwa kweli kweli kipindi ambacho huwaga anatunga ama kutengeneza idea katika mziki wake. So Nigeria wimbo huu umeweza kuingia katika zile top 5 tano bora nchini Nigeria. What a surprise. Mission accomplished kwa Diamond Platnumz, anazidi kufanya vitu vingine vikubwa zaidi. So let's wait and see tuone kwamba je, Diamond Platnumz anaelekea wapi na je, career yake inaendea wapi, kwa sababu ukizungumzia ma game changer katika muziki wa Bongo Flava basi unamzungumzia Diamond Platnumz. Guys, bye bye, na pia usisahau kusubscribe kwa.